Kutoka huko Kakamega sasa tuelekee hadi kaunti ya Kiambu, huku tunaungana na mwanahabari wetu Abraham Gadesha ambaye anatuarifa kwamba wafanyabiashara kutoka kaunti hii wameandamana kupinga hali ngumu ya kufanya biashara, wakilalamikia kile wanachokitaja kuwa mzigo wa ushuru wa kaunti na usumbufu kutoka kwa baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti ya Kiambu. Wametaka serikali ya Gavana Kimani Wamatangi kufanya kikao nao ili kujadili upya kanuni za biashara. Gadesha anaeleza.
Wafanyabiashara kutoka kaunti ya Kiambu wameandamana wakilalamikia kodi za juu na kuhangaishwa na baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti.
Tunauliza kama wanabiashara, County Government of Kiambu, tutengenezee sheria na utuite public participation ili tukubaliane, kama ni 2,000 ikuwe ni 2,000, hata serikali ikachange mikono tunajua hata next year, next year but one, hiyo sheria haitabadilika. La pili, zile vitu zimechukuliwa za wanabiashara wa Kiambu zimekwama huku kwa county government. Enforcement officers wanakuja wanachukua vitu wanapeleka huku kwa county government, hawakupeleki kotini. Tunauliza Kiambu County Government, are you an auctioneer?
Of late tumekuwa tukinotice Kanjo wanakuja na polisi na sio sheria kupewa polisi. Cause polisi wanafaa kutulinda na walinda watu wa Kanjo. Sasa polisi wanatumika sana sana, hawa polisi wa AP tumeona wanakuja wana intimidate watu wetu, wanaacha vitu zibebwe. So tuko against that and that's why tumeleta kwa polisi ndio tuwapee hii petition, ndio we hoping things to change.
Kwa saa hii hata kuna watu wenye wamefunga biashara zao kwa sababu wameshindwa kujimudu. Mtu ako na nyumba ya kulipa hiyo ya biashara, na hata watu wengi wamefunga biashara zao na wameenda. Na hata unakuta nyumba kwa mwaka unakuta inafunguliwa na watu watatu, kwa sababu mmoja ameshindwa amefunga, mwingine ameingia ameshindwa amefunga, na watatu pia anaingia. Within a year unakuta watu watatu wamerent nyumba moja.
Msione mnafanya makosa. Kulilia haki yenu si makosa, sio kwa katiba na mmetekeleza. So we will honor it. So let's give us time, we go through. We have received it. Tumestamp. Mnaweza iona. Then we'll get a feedback for you guys.
Wafanyabiashara hawa wakiomba kusikizwa na serikali ya kaunti ili kuwawezesha kuendelesha biashara zao. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.